Ndiye mshukiwa anayedaiwa kumpora mgonjwa aliyekuwa taabani, ila siku ya leo hakuweza kunena lolote, akidai kwamba alikuwa amebanwa na ugonjwa wa pumu, kwa hivyo hakuwa na muda wa kujitetea, ila alikana kuhusika na wizi huo. Lakini kwa upande wa uchunguzi wa polisi kupitia kanda hii ya CCTV, wanadai kwamba wana kila sababu ya kumshika mama huyu kwa jina Ann Wambugu. Na hapa mienendo ya wanawake hawa watatu inaonekana, mmoja baada ya mwingine akiwa katika sehemu yake kabla ya kukutana pamoja, taswira ambayo mgonjwa aliyeibiwa anasema kamwe hatawahi wasamehe.
She was sitting next to me. So when I tried to wake up, when I was called to enter the treatment room, I wake up and she tried to help me.
Yes.
In fact, she picked me and told me, "You will recover. I'll pray for you, madam. You will recover. Don't worry, you will recover."
Na hapa kanda hii inaonyesha jinsi wanawake hao wanavyopiga ziara katika hospitali hii wakisubiri mgonjwa aende kujisaidia. Na hata mama huyu anaonekana kutizama ubao huu asiyejua la kufanya, ila anaonekana kuwa na jambo fiche. Na wanapokamilisha kazi yao wanaonekana wakitoka kwa haraka, kila mmoja akitia mikoba makwapani, na kwa haraka wanatoka pamoja, kwani kazi ya kuvuna imekamilika.